Mimi naitwa German na MZK Info na hapa tuko na Mr. Pimbi. Tunaenda kupiga naye story moja mbili tatu kuweza kujua yeye mwenyewe ana maoni gani juu ya hili ambacho nachoenda kumuuliza. Bwana Mr. Pimbi, mambo vipi?
Good good, mambo nani?
Unyama mwingi.
Tunamshukuru Mungu tukiona tunakutana hivi wazima baada ya muda kidogo, ni jambo la kumshukuru sana Mungu, lakini pia tunakutana hivi afya zetu wote tukiwa barabara, basi tunamshukuru Mungu.
Bwana Mr. Pimbi, ulitoka mkoani na umeshare sana mashabiki zako kuweza kufurahia kuweza kufika mkoani. Je, mkoani unaenda kufanya nini?
Actually ilikuwa ni nimekwenda kutangaza biashara za watu. Yes, kuna jamaa mmoja ana mabasi ya Superfeo yuko Songea, kwa hiyo aliniita niende kumtangazia biashara zake, lakini wako watu mbalimbali ambao nilikuwa nimeenda kufanya matangazo ya biashara zao mikoani. Ilianzia Songea, tukaja Iringa, tukaja Morogoro. Tunamshukuru Mungu sasa tuko Dar.
Bwana, umekuwa mtu wa karibu sana kwa pande zote mbili, kwa Harmonize pamoja na Rayvanny, lakini hapa tunazungumzia Harmonize. Tukikumbuka DJ7 aliweza kutoka kwa Harmonize kutokana na tetesi kwamba alichukuliwa demu yake, lakini inasemekana kwamba DJ7 anarudi kwa Harmonize. Je, ni kitu gani ambacho amekiona kwamba baada ya kutoka amekikosa, ameona arudi kwa Harmonize?
Amekosa fame. Ukitoka kwa Harmonize unakosa fame. Na tunao watu wengi sana ambao ni ushahidi tosha ambao wametoka kwa Harmonize saizi hawana fame. Tunaye Chibaba, umaarufu aliokuwa nao akiwa Konde Gang kwa Harmonize na sasa ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Tunaye Jabulanti, umaarufu aliokuwa nao kabla hajatoka Konde Gang na sasa vitu viwili tofauti. Sasa hivi hakuna mtu anayetaja jina la Jabulanti, hakuna mtu anayetamani kutaja jina la Chibaba. Kwa nini? Harmonize ni moja ya wasanii ambao wana nyota kali sana, umeelewa? Na appreciate nyota ambayo Diamond alikuwa nayo ilikuwa ni kali sana, lakini ile nyota ya Diamond saizi ipo kwa Harmonize. Kwa hiyo is number one. Hakuna mtu ambaye anaweza akashindana na Harmonize, hayupo na haitatokea mpaka wakati wake uishe.
Kwa hiyo unasema kwamba DJ7 kurudi kwa Harmonize ni ufemu, lakini ukiachana hivyo DJ7 alikuwa ni mtu mkubwa, tunaona mpaka anajiita DJ7 worldwide. Kwa nini unasema kwamba amerudi kwa Harmonize kwa sababu amekosa fame?
Wewe ulimfahamu DJ7 kwa kupitia nani?
Harmonize.
Basi tunachokizungumza wote tumemfahamu DJ7 kwa kupitia Harmonize. Kwa hiyo inatuonyesha namna gani ambavyo Harmonize ni mkubwa, anaweza akatengeneza watu wengine wakawa wakubwa, na sio DJ7, watu wengi sana. Nimekutajia hapo, H Baba alikuwa ameshapotea kwenye game, alikuwa amesharudi Mwanza, amekuwa dalali, lakini Harmonize aliyemrudisha. Nani alikuwa anamfahamu Meneja Dingano, Abdi Kubanga na watu wengine kadha wa kadha? Watu wote hawa tumekuja kuwatambua kwa sababu ya Harmonize. Watu wengi, Almasi Mzambele na watu wengine kibao. Hakuna mtu alikuwa anawajua watu wote, ila tumewajua kwa sababu ya Harmonize. Jembe ni jembe, nani alikuwa anamjua? Ni watu wachache sana, lakini leo tunamjua. Acha na DJ7, kuna yule alikuwa meneja wake naye, watu wengi sana Harmonize amewatengeneza, wamekuwa wakubwa, wamekuwa maarufu. So tunapaswa tumshukuru Harmonize kwa hiki kitu ambacho anaendelea kukifanya day up to day.
Okay, ameweza kuachia nyimbo ambaye ameshirikiana na Kusa. Kwa upepo huu unavyoona, DJ7 anaweza akaenda mbali kimziki ama ni kama vile anapoteza muda?
DJ7 kama atarudi kwa Harmonize, upepo wake upo kwa Harmonize, watu walimjua kwa sababu ya Harmonize. Kwa hiyo kukata mahusiano au kukata ukaribu wa yeye na Harmonize, alikuwa anajimaliza kwenye mziki wake, lakini hivi ambavyo ameonyesha kukubali kurudi ni jambo kubwa sana. Sasa hapo tuanze kumuona DJ7 kama yule ambaye tulikuwa tukimuona.
Ni kitu gani kipi ambacho unatamani kukiona kwa DJ7 akirudi kwa Harmonize?
Ni heshima na nidhamu, kwa sababu siku zote heshima ndio inasababisha watu wasisikike tena. Nidhamu ndio inawafanya watu wasikike. Heshima na nidhamu ukivikosa, huwezi kukaa na watu vizuri, huwezi kuishi na watu vizuri. Watu hawawezi kukufungulia milango kwa sababu nidhamu yako na heshima yako viko chini. Kwa hiyo mimi nimwambie tu DJ7 asijisahau kama alivyojisahau awali, kwamba alikaa na Harmonize akajisahau kwamba Harmonize ni mtu gani, baadaye akamzoea akamwona mtu wa kawaida. Haya ni makosa makubwa sana ambayo watu wengi sana wanayafanya. So DJ7, once you get a last chance, usichezee tena.
Okay.
Bwana, swali jingine ni hili hapa. Wengi wanasema kwamba Harmonize kwenye umati wa watu anaonekana ni msafi sana, lakini kwa ndani ni mtu kama na uchoyo fulani hivi. Wewe umekaa naye karibu, unaweza ukazungumzia kwenye hili swala?
Harmonize very peace, very humble, very cool, very smart. Mimi ndo nakwambia kwa sababu nakaa naye karibu. Mimi nilikuwa namponda Harmonize, wewe ni shuhuda. Lakini Harmonize alishow love, aliona bajaji akarekodi Mr Pimbi superstar, wakati mimi namponda. Yeye ananisifia na anarekodi bajaji ambayo ina picha yangu, anapost kwenye akaunti yake ambayo ina followers kibao. Hii ni love na huu ni upendo wa hali ya juu ambao Harmonize aliuonyesha. So mimi nilikuwa na picha ya mbali. Watu wanamsema Harmonize ana roho mbaya, sio mtu wa watu. Lakini baada ya kukaa karibu naye, nikwambie ni mtu smart sana. Sana sana.
Kwa usmart wake ni tofauti na Diamond.
Kabisa. Harmonize yuko humble sana kuliko hata huyo Diamond.
Kwa nini unasema kuliko Diamond? Diamond sio humble. Mbona tunaona ni humble vizuri, anashirikiana na watu, anashirikiana na watu.
Unaweza ukaamini Diamond kani block?
Hapana.
Kani block.
Kisa nini?
Si hivi ninavyoongea. Harmonize nimeongea zaidi ya miaka 4 hajawahi kuni block. You get the point? So Harmonize yuko very humble, very cool kuliko huyo unayemsema.
Okay. Kwa hiyo Diamond ni kwamba nyuma ya pazia ni mtu mbaya, lakini mbele ya pazia
Ana roho mbaya, mimi namuita Kalpita.
Kalpita.
Unamfahamu Kalpita?
Hapana.
Umesoma history?
Nimesoma yeye.
Yule alikuwa anasainisha watu mikataba ya ulaghai, unamkumbuka kwenye history?
Nimemkumbuka.
Wakoloni wale. Ndo Diamond ni Kalpita, hana tofauti na Kalpita. Sio kina Harmonize wanalalamika na mikataba wakina Rayvanny na wasanii wengine wakina Rich Mavoko. Sio wanalalamika na mikataba. Aliyekuwa anasainisha mikataba ni nani? Kalpita.
Diamond.
So he's Kalpita.
Swali jingine ni kwamba hapa tumemzungumzia Diamond na wewe kwako wewe umemuita Kalpita, lakini tukiangalia Diamond ametoa watu wengi sana na amesaidia wengi. Baba Levo tunaona kampa jina, tunaona kina Zuchu, kina Dvoice, Mbosso, Lava Lava, hata Harmonize pia ametoka kwake. Kwa nini unasema hivyo?
Hajawasaidia, ilikuwa ni biashara ile. Mimi nikija kwako una talent ya utangazaji, nikifungua media, nikikuajiri wewe, sawa, sijakusaidia. Tunafanya biashara. Wewe ni presenter, unafanya kila kitu, unatafuta content, unahoji watu.
Lakini kawatoa kwenye mfuko wa umaskini.
Hajatoa. Mbona hajaenda kuwatoa watu wengine ambao hawana talent ya uimbaji? Kwa nini ametafuta watu ambao they are very talented? Why? So kusaidia. Tunapofanya biashara hakuna msaada. Kwa sababu kama angewasaidia asingewachaji milioni 600, 800 bilioni ya kazi gani? Si umewasaidia watu. Kama mimi nakusaidia wewe, nimekupa ajira. Unapotaka kuondoka kwenda kwenye media nyingine au kampuni nyingine na kuchaji, nimekusaidia? Si nimekulipa? So Diamond hakuwasaidia kina Harmonize, wakina Rayvanny, hajawasaidia. That was business. Hiyo ilikuwa ni biashara, na ndio maana walivyotaka ku step out amewachaji pesa. Mtu unayemsaidia au kama unamchaji pesa a lot of millions, unamsaidia unamuumiza.
Okay. Turudi kwenye point hapo kwenye kusaidia na biashara. Je, Harmonize alivyoachana na Anjella, kuna baadhi ya vitu alivifanya ambavyo vilimuumiza Anjella kwenye hicho kipengele. Je, Harmonize naye ni mtu ambaye tuhesabie kama yuko kama Diamond ama yeye ana utofauti wake?
Hakumchaji hela. Anjella ametoka Konde Gang hakuchajiwa hela. Killy, Cheed wote wametoka Konde Gang, hakuna aliyechajiwa hela.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Harmonize alitakiwa kuvitimiza hakuvitimiza.
Kuto kutimiza, huwezi kujua ni muhusika mwenyewe ndo aliharibu vitu. Lakini tunachoangalia aliwachaji pesa? Jibu ni hapana. Aliwacha wakaondoka free na akawachia social networks zao. Leo wanaishi maisha mazuri, wanafanya shughuli zao kwa sababu ya hicho. So tumpongeze Harmonize for that. Thank you for everything.
Kwenye page ya Beka Flavour aliweza kuposti kwamba yeye ni msanii wa kwanza kuwa na mrembo, mpenzi wake mrembo kuliko wasanii wote. Je, wewe kwenye penzi hili la Beka Flavour na baby mama wake ni una kitu gani ambacho unaweza ukatoa au maoni gani ambayo unaweza ukatoa juu ya penzi hili?
Mimi niwapongeze sana Beka Flavour pamoja na mke wake. Sana sana. Ama mama watoto wake. Ni hatua kubwa sana ambayo wameichukua.
Waliwahi kuachana wakapata changamoto, lakini leo tumeona wako pamoja. Kwa hiyo inaonyesha ni hali gani, ni kiasi gani ambavyo wameweza kupitia milima na mabonde kwa pamoja na wakavumiliana. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii wengine waige mfano bora kutoka kwa Beka Flavour na kwetu sisi wengine ambao tumewatangulia, ambao tuna familia zetu na tunaishi na familia zetu. Kwa hiyo Beka Flavour, unajua wasanii wengi sana wanaona kasumba kwamba ukioa umeisha. Mbona Beka Flavour yule pale na anaendelea kumaintain na bado anaendelea kupanda juu. Kwa hiyo tuwe na heshima. Familia ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu sisi ya utafutaji. Unapokuwa na familia zinakuombea dua, mtoto anakuombea dua, baba anakuombea dua, lakini hata Mungu anaangalia huyu mnayemnyima riziki, kuna watu nyuma yake wanamtegemea, anaendelea kukupa riziki. So niwaambie wasanii waige mfano mzuri sana kutoka kwa Beka Flavour. Kagombana na mtu wake, lakini mwisho wa siku wamerudi kuwa pamoja, wamekuwa pamoja na wanaendeleza gurudumu. Niwaambie masista du, Bongo Movie, Bongo Flava, Mamisi na wengine, igeni mfano kwa Happy, mwanamke wa Beka Flavour. Mambo yalikuwa mengi sana, lakini ameweza kukaa chini na kumsikiliza mtu wake, na saizi wako pamoja. Na leo wote tumekusanya kwa sababu yao, tumekusanyika kwa sababu yao. So hiki ni kitu kikubwa, tuwaheshimu, tuwasapoti kama hivi tumekuja kwa pamoja, lakini tuige mfano.
Mzee wa Mikito Nunu.